Yep, kama kawa kama kawaida bwana Saidi Komba mwenyewe tupo ndani ya Chanika Zingiziwa. Ukisikia Zingiziwa Dar es Salaam hiyo hapo hiyo kama unavyoiona, nawaletea boma hilo kama unavyoiona. Pagari la kisasa kabisa liko full, pagari kubwa. Lina vyumba vitatu, lina sitting room, lina master mbili hapo, public dining, jiko, yani liko full, liko safi. Eneo lake kama unavyoliona square mita 1500. Yani lote unaliona eneo lake lote hilo la wazi, umeona eh? Yani unaweza ukafanya chochote hapo, nyumba hata tatu nne unazijenga hapo, umeona eh? Yani lote eneo lake hilo unaliona hilo hapo, ile. Inaanzia kwenye nguzo hapo, umeona eh? Nguzo hiyo hapo hiyo. Inakwenda mpaka kwenye pagale kule. Milioni 18 mwenyewe ameanzia hapo, milioni 18. Kama unavyoliona eneo lipo la kutosha kabisa, yani square mita 1500. Yani ile eneo sio kuliacha ili unajipatia kwa shilingi milioni 18 kama tunavyoambiaga siku zote. Saidi Komba hanaga bei. Yani kuna mnara wa maji, kuna mashimo mawili makalo. Yani hapo liko full. Yani wewe ni kupaua na vitu vingine vidogo vidogo. Hebu ngoja tusogee. Kama unavyoona, kama nilivyokuambia eneo ni kubwa kabisa. Hii ni ofa kabisa yani. Ngoja tuingie ndani tuangalie mazingira. Kaa kwa kutulia. Pagari la kisasa limejengwa stilio, mkanda wa chini, mkanda wa juu. Liko full. Kama unavyoona makalo hayo hapo ya choo, umeona? Makalo mawili, kuna mnara wa maji pale. Ngoja tuingie ndani kwanza tuangalie. Hapa tumeingia upande wa jiko kama unavyoona jiko hili hapa. Na store yake ipo hapo kona hapo. Hapa kuna style fulani hapo. Ukija huku unakuja sitting room hii hapa hii. Ya kwenda kabisa, bonge la sitting room ya kibabe. Na hiyo baraza yake ya mbele. Dining yake hii hapa, yani ya kisasa. Alafu huko ndio upande wa vyumba. Kama unavyoona yani. Public toilet hiyo hapo hiyo. Umeona eh? Chumba cha kwanza hiki hapa, umeona? Chumba kikubwa kabisa yani. Unajidai hapo. Master hiyo hapo hiyo, chumba cha master hiko. Umeona eh? Master yake hiyo hapo hiyo. Master ya pili hapa kama nilivyokuambia, master mbili. Yaani limekamilika. Kalo la kwanza ili hapa, umeona eh? Nimekwambia kalo yapo, makalo mawili yamekwisha yani. Kalo la pili lo hapo. Mnara wa maji wapo. Kama nilivyokuambia, nyuma eneo, mbele eneo. Umeona kazi hiyo? Banda hilo hapo la kwake hilo. Yani kwa milioni 18 mwenyewe ana shida zake tu binafsi kama unavyoona, mwenyewe anaamua kuuza kimfae mtu chake. Milioni 18. Mtaa kama unavyoona huo, mji upo, mji wa kishua kabisa yani. Hapa viwanja milioni 6 yani kama unavyoona yani. Madoni wapo hapo. Huku ni nyuma jamani, kama unavyoona mnara wa maji wapo. Kuna banda hilo hapo hilo, mwenyewe alikuwa anawekea vifaa vya ujenzi. Pagari kama unavyoona hilo hapo. Nyuma eneo, mbele eneo, square mita 1500. Wale wanaohitaji maeneo makubwa, mapagari makubwa sio kuyakosa hayo. Kama unavyoona jamani, huu ni mtaa, yani unakuja na gari yako mpaka pale site. Mtaa umenyooka, mtaa wa kishua. Umeona eh? Kama nilivyokuambia mtaa wa kishua, yani hivi viwanja ni viwanja vya makazi. Kwa hiyo mteja pale ukinunua unakuwa umepapata kwa bei poa, kwa bei nafuu. Ukihitaji viwanja mashamba, tucheki namba zetu za hapo, zote ziko WhatsApp. Ofisi zetu zipo Chanika, Kibaoni, Dar es Salaam jamani. Karibuni sana, tunawapenda, Mungu awabariki.